Hey guys, before watching this video, don't forget to subscribe, like, share and comment.
Subscribe, like, share and comment.
Thank you.
Thank you.
Sasa mke wangu, hii hasira imetoka wapi?
Hii hasira inatoka wapi? Wataka kujua inatoka wapi? Wewe kwanza si yatima na mimi si yatima. Una mamako na babako, nina mamangu na babangu. Kwa hiyo nenda kaishi na mamako na mimi niishi na mamangu.
Kisa
Kisa wataka kukijua kisa, jifanya uelewi sana. Mimi nadaiwa kila mahali, dukani nadaiwa, nikipita kwa huyu nadaiwa. Sura yangu nitaiweka wapi hii?
basi, kama hutaki sura yako ionekane, tia ndani ya hiki kikapu.
Sasa mume wangu, maisha haya mpaka lini? Mimi na wewe tuko wawili, sai hali ni hii. Je, tukipata watoto takuwaje?
Wajua mke wangu, zamani hatukuwa maisha yetu hivi. Zamani maisha yetu ilikuwa kama tende na halua. Sasa hii tuelewe kwa vile maisha changamoto fulani na fulani hapo, lakini usiwe na wasiwasi kabisa, toa hiyo shaka. Kuna biashara fulani hapo nimefungua. Unaona sasa hii naenda yani kutengeneza tengeneza kuunda vizuri, ikiingiana hapo hapo maisha itabadilika kama zamani. Usiwe na wasiwasi mke wangu. Hayo mambo madogo tu mke wangu. Wait, wait, wait mke wangu. Waona yule jamaa?
Ana nini?
Yule jamaa alikuwa rafiki yangu toke nitoke, haki ya Mungu. Lakini kwa vile hakusikiliza maoni ya wazazi wake, ushaona, akawa sasa hivi.
Namuona nkaa pale antulia mwenyewe avuta nanio zake pale.
Basi wait nisikilize. Wacha niende huko nikapeane maoni fulani moja mbili, wewe fika home.
Maoni naenda kaa pale, maoni uende uvute bangi kama yeye, si ndio?
Yaani unitrust mke wangu mimi.
Na kutrust vizuri. Sasa wewe utaniachaje mimi mke wako hapo uende kule uende ukavute naye mume wangu?
Yani naenda kumpea maoni fulani mke wangu. Nielewe tu bana, nielewe mke wangu. Alafu nakwambia kitu kimoja. Ukienda hapo njiani, jichunge, kuna mafisi.
Au mafisi ndo watakuja kwangu wanitaka.
Wewe kwa na heshima zako. Niambie boss wangu.
Poa.
Mbona unataka kuniangalia? Si unajua mimi ni mtu wako kutoka kitambo. Basi fanya hivi, leta nijaribu basi hiyo kitu.
Haiwezi, wewe mtoto wa skuli.
Wewe mbona matusi sasa? Matusi zimetoka wapi? Zimeingiliana wapi matusi? Hebu nipe bwana.
Ah, wewe mtoto wa skuli bana.
Ize. Ize.
Wewe sasa unataka kuvuta kikweli ama?
Kabisa, hapo ndo umeingiana sasa. We, nipe. Oya Sela, mbona tunaleteana wizi kwa mchana mchana hivi? Tunaibiana sisi wenyewe. Nguo zangu ziko wapi?
Ona wazimu wewe. Nani anakuibia nguo?
Baba, tuheshimiane. Hizi nguo bana, mke wangu anajua venye yaani aliosha leo bana. Mimi nataka nguo zangu.
Wewe si nguo zako hizi hapo umeshikilia mkononi sasa.
Pole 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 pole, nisamee bwana, nisamee pole.
Sasa wajana kelele nyingi na vitu ambao uwezani kuvuta. Si ushaona bala yake sasa.
Pole bwana, si wajua mawazo ni mengi, yani shida shida bro, nielewe tu.
Basi vaa hizo nguo zako
Nivae wapi? Nivae nini? Si wajua niko ndani ya room yangu na mke wangu ameniambia leo tutacheza mchezo wetu bana. Mimi hakuna kuvaa nguo.
kwenye rumu.
Si niko ndani ya room sasa uone, tayari nimevua nguo, yaani nasubiria mwenyewe aje sasa tucheze mchezo wetu.
Usiniletee tabia za kiluminati kabisa mimi.
Sasa ndugu yangu, mambo gani ndio imeleta tabia za Kiilluminati? Si wajua mke wangu alinieleza leo tutacheza mahaba mahaba, love love, karibu karibu, moto moto.
Yuko wapi mke wako?
Si niko hapo sasa, si ni wewe sasa tayari, si niko hapo namsubiri tuanze hiyo mchezo.
Kwa hivyo mimi nakuwa mke.
Sasa wataka nini tena? Si wewe?
Hebu enuka, enuka. Enuka, amka, amka tuende kwa mke wako. Amka bana.